Ghasia zinazohusishwa na makundi ya Islamic State na al-Qaida zinaenea kwenye mpaka kutoka Burkina Faso hadi kaskazini mwa Benin. Mkazi kutoka kijiji cha mbali cha kaskazini ambaye hakutaka jina lake litajwe ili kuepuka kisasi kutoka kwa mamlaka, alisema anaishi kwa hofu.
Kuhusu usalama katika kijiji changu, hali imekuwa si sawa kwa muda. Sote tunaogopa kwa sababu ya kile tunachosikia.
Ingawa magaidi bado hawajafika kwenye kijiji chake, kwa wakazi wengine wa eneo hilo la mpaka, vurugu za kigaidi zinazosambaa kutoka Burkina Faso, Niger na Mali, kama video hii kutoka kwa mitandao ya kijamii inavyoonyesha, ni jambo la kawaida. Mwanamume huyu ambaye pia aliomba kwamba utambulisho wake ulindwe kutoka kwa mamlaka, anasema kundi la magaidi walikuwa wakipitia kijijini chake na kutafuta hifadhi katika nyumba ya mwanamke mmoja. Aliporudi kutoka sokoni na kuwataka waondoke, walimuua.
Walimpiga kwa sababu alianza kupiga kelele na aliogopa alipoona bunduki zao. Aliambiwa anyamaze, wakaishia kumuua.
Wachambuzi wanasema kwamba ghasia za itikadi kali zinazoenea kutoka Burkina Faso hadi mataifa ya pwani ya Afrika Magharibi kama Benin, Togo, Ghana na Ivory Coast ni hatua inayofuata katika mzozo wa Sahel. Benin inaonekana kutengwa na mashambulizi mengi ya wanamgambo yaliripotiwa katika nusu ya pili ya mwaka 2022 kuliko mataifa mengine ya pwani, kulingana na takwimu kutoka mradi wa data ya eneo la migogoro na matukio. Alipoulizwa ikiwa serikali imefanya vya kutosha kukomesha kuenea kwa ghasia, mtaalamu mmoja alisema,
Je pense personnellement que
Mimi binafsi ninadhani ni machache sana yamefanyika. Maafisa wa usalama wa Benin huenda wana hatia ya tabia ya kungoja na kuona yale ambayo hayawezi kuelezeka, kwa sababu tungeweza kufikiria kuwa hali hii inaweza kuzorota na kuenea hadi kwenye mipaka ya pwani, ambayo kwa bahati mbaya ndicho kitu kinachotokea.
Serikali ya Benin imetuma idadi kubwa ya wanajeshi katika eneo la kaskazini ili kuimarisha usalama na kuandamana na walinzi wa kijeshi katika hifadhi ya kitaifa ya Pejadi ambao pia wamekabiliwa na mashambulizi ya kigaidi. Wachambuzi wanasema uwepo wa wanajeshi umeanza kuleta mafanikio, lakini ripoti ya hivi karibuni ya taasisi ya Clingendael, taasisi ya wataalamu yenye makao yake makuu Uholanzi, iligundua matukio mengi zaidi ya vurugu yalitokea kaskazini mwa Benin mwaka jana kuliko serikali ilivyokiri rasmi. Mwaka jana mwanahabari mmoja wa Ulaya na wenzake kadhaa wa Benin walikamatwa walipokuwa wakijaribu kuripoti juu ya ugaidi kaskazini mwa nchi hiyo. Shirika la ushauri ambalo limekuwa likiendesha warsha kwa jamii kaskazini mwa Benin ili kujenga uwezo wa kukabiliana na itikadi kali za kivita linasema wakazi wengi wanaogopa sana kuzungumza kuhusu masuala hayo.
Many of the comments that
Maoni mengi tuliyopata katika utafiti huo ni kwamba mtu yoyote anaweza kuwa gaidi kwa sasa. Hatujui nani ni nani, lakini tunaogopa kuzungumza juu ya kile tunachokiona na kile tunachokijali.
Serikali ya Benin haikujibu ombi la mahojiano. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.